Tuna vijana wetu wanakaribia kufanya mitihani. Wako wa standard 7, wako wa form 2, wako wa form 4. Maeneo mengi nimekuwa nikilisema hili wakati huu kwa sababu tumeshikwa sana na shughuli za kisiasa, tumesahau haya mengine. Na wakumbusha sana wananchi wa Kiwani, wazee wangu, ndugu zangu, tusilisahau hili, kuendelea kuwasimamia vijana wetu, kuendelea kutoa support kwa vijana wetu hawa, kushirikiana na walimu wetu kwenye makambi yao, kwenye shule zao, ili vijana wetu hawa waweze kufanikiwa kwa umoja wetu, kwa ushirikiano wetu, lakini pia kwa dua zetu. Tuwasaidie kwa sababu hayo ambao wanayafanya ndio baadaye yatawasaidia ama yatatusaidia sote kwenye maeneo mengine haya. Hili jambo linahitaji mchango wetu sote, wala si mchango wa mtu mmoja. Naelewa kuna mashirikiano makubwa kwa wazazi, lakini nawakumbusha wale ambao wamesahau kidogo, tuendelee kushirikiana. Haya mengine ni ya kipindi tu, yatapita, baadaye tutaendelea na maisha mengine. Sasa haya nasema leo hapa kwa sababu tukumbushane, tusipolinda amani tutaruhusu watu hii miundombinu ambayo tumeifanya waiharibu. Na hili si geni huku, lishawahi kutokea. Kama mnakumbuka kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 ilikuwa barabara hii imetiwa lami si muda mrefu. Kama mnakumbuka, naomba niwakumbushe tu, watu waliweka mipira ya gari wakachoma barabara hii. Ndugu zetu ni sisi Waislamu, ndugu zetu wanakiwani, ndio jamii yetu sisi. Walisahau kwamba lile hawampati mtu, tunajipata sisi Kiwani. Leo tuna mashule haya watavunja watu, tuna mahospitali wataharibu watu. Kumbe haya yote hakuna mtu anamsaidia, yanatusaidia sisi. Na wakumbusha sana, tuendelee kujenga umoja, tupendane na tusaidiane na tushajihishane katika mema, na kama kuna kushindana basi tushindane kwenye mambo ya kheri. Qur'ani imetuambia washindane wenye kushindana katika mambo ya kheri na wala wasishindane katika mambo ya upuuzi.